Asante sana. Tumekuwa na kikao kizuri moja cha kukaribisha mwakilishi mpya wa IMF hapa kwetu, na imekuwa fursa ya kutoa taarifa ya hatua ambazo serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan inachukua katika kuendeleza nchi pamoja na ustawi wa wananchi. Moja kubwa, Rais amejikita katika kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji, ambapo malengo makubwa ni kuongeza kipato na kupunguza umaskini kwa wananchi wa Tanzania, ikiwa kilimo, mifugo, kilimo, ufugaji na uvuvi ni sekta zinazotoa ajira kubwa kwa Watanzania. Bajeti kubwa zaidi imeelekezwa huko, tofauti na miaka mingi iliyopita ambapo bajeti kubwa zilikuwa zinaenda katika sekta zinazoajiri watu wachache. Matunda yake hayatakuwa ya mara moja, lakini tunaamini irrigation schemes zitakapoanza kuzalisha, maisha ya watu wengi sana yatabadilika. Na kwa sasa pia serikali inajikita katika kuendeleza utekelezaji wa miradi ya kimkakati, lakini na kuhakikisha kuwa uchumi unaendeshwa na sekta binafsi. Sekta binafsi, na haya tumekuwa tukishirikiana na Benki ya Dunia pamoja na ofisi ya IMF hapa Tanzania pamoja na makao makuu. Kubwa ambalo tunaendelea nalo kwa sasa hivi ambalo ndo rai yetu kwako ni kuhusu Tanzania kunufaika na fedha za mabadiliko ya tabia nchi, ambapo taasisi zetu chache zilikuwa zimeshapata accreditation. Sasa jambo hili linaendelea kati ya ofisi yetu, ofisi ya makamu wa rais inayosimamia mazingira pamoja na wenzetu wa Benki ya Dunia. Kwa tunakushukuru kwa kuja, na tunaendelea pia na mikakati ya kuhakikisha kuwa dola zinapatikana kwenye uchumi wetu. Mpaka sasa tuna akiba ya fedha za kigeni za kutosha, zaidi ya wigo ule ambao unatakiwa wa miezi minne. Sisi bado tuna bonus ya zaidi ya miezi 4.7. Kwa hiyo ujio wako hapa nchini, tunakukaribisha tuendeleze hiyo mikakati, na sasa tuna hatua zingine ambazo tunazichukua za kuhakikisha kwamba dola inapatikana na shughuli za kiuchumi ikiwepo upatikanaji wa mafuta and fuel pamoja na shughuli zingine ambazo zinahitaji dola hazikwami kwa sababu ya kukosekana kwa dola sokoni. Kwa hiyo hatua hizo zinaendelea na ziko vizuri, na tunaamini na hatua zingine ambazo Mheshimiwa Rais anazichukua za kuhakikisha kuwa tunakuwa na bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa ndani ya nchi ili kupunguza mahitaji makubwa ya kuagiza bidhaa kutoka nje ambazo zinatumia dola, na yenyewe yatachukuliwa katika kipindi cha muda mfupi. Karibu sana.